Jimwage kushoto tena mara sita, tunaenda kulia tena mara sita. Tuende machuzi boti, cheza jidai, ruka fulai, cheza jidai, ruka fulai, basi cheza jidai.
E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa IAA Media? Kwa mara nyingine tena ndani ya chuo cha uhasibu IAA, na kipindi hewani bwana ni Campus Nexus, kipindi ambacho sisi kinatukutanisha na wanafunzi kuyajadili na kuyadiscuss yale ambayo yanajiri mbanga nyingi ambazo wakiwa chuoni. Na leo nipo na mgeni wangu bwana, mimi namfahamu kwa jina la Nox, ila yeye sasa ndo ataniambia maana yake na atajitambulisha kwa upana. E bwana Nox, mambo vipi?
Poa bwana, kama kawa.
Kama kawa mzee wangu. E bwana, kwanza shukrani sana kukupata kwenye kipindi, unajua haikuwa rahisi mzee wangu.
Shukrani mzee.
E bwana Nox, Nox ni nani?
Eh bwana, Nox Voice ni mimi hapa. Yeah. Nox Voice ni mimi hapa. Labda unataka kujua labda Nox Voice imetokeaje.
Nox, maana yake nini hiyo Nox? Yaani mimi nasikia Nox Voice sijui maana yake nini.
Kwanza Nox ni kama haina maana, bali ni jina la kiartisti kama watu wengine wanavyojiita, umeona?
Yeah.
Lakini jina nilivyolipata kweli, da, ni story ndefu, lakini in short nakumbuka hili jina nilijitunga, nakumbuka kipindi ambacho nipo form 4.
In short. Yeah.
Na nilikuwa tupo kwenye room zile unasubiri practical yako NECTA ile. Nikawa nimekaa kwenye dawati nikajikuta naandika pale Noeli. Sasa katika kuandika Noeli nikaweka Noeli nikaweka X, afu nikamalizia na voice, nikajikuta nimelipenda.
Kwa
Nikamwambia washikaji, vipi tunaondoka nalo? Akasema walete.
Kwa hiyo washikaji wakalibariki kwamba tuondoke kama Nox.
Bariki tuondoke nalo kama Nox.
E bwana Nox, mimi ningependa kujua background yako kiufupi, kuanzia ukiwa nyumbani hadi kufika hapa chuo, background yako yani ya muziki ilianzaje anzaje hadi sasa hivi tunakuona Nox umefika hapa.
Background yangu ya muziki bwana, of course muziki nilianza kupenda kipindi nipo primary, au sio bwana?
Yes.
Na katika kupenda muziki lazima uwe na mtu ambaye labda amekuvutia kufanya muziki, si ndio hivyo?
Yes.
Mimi nilikuwa sijui kama na talent ya muziki, si ndio hivyo?
Yeah.
Lakini nilikuwa nayo, lakini sikujua, si ndio hivyo? Kwa hiyo nakumbuka mimi nilikuwa napenda sana singeli.
Yeah.
Kupenda kusikiliza singeli, Bongo Flava ilikuwa so sana, ilikuwa so hobi yangu. Eh bwana, kuna siku nikawa nimekisikiaga kichupa kimoja cha Billnass kile tunatoka Chafu Pose.
Chafu Pose, yeah.
Nikatokea kuvutiwa nacho. Sasa mziki nilianza vipi sasa? Nakumbuka kuna day moja niko maskani hivi room nimekaa, nimeshika, kuna mtihani wangu nilijibu fyongo sana, nakumbuka.
Eh, bwana.
Sasa ndo unajua mara yangu ya kwanza kujibu vitendawili, kwa hiyo nikakuta pale sijui tega nikutege sijui nini.
Yeah.
Sasa methali ambayo imesababisha mpaka mimi nikaingia kwenye mziki ni ile mchagua nazi
Kwenye game, yeah. Si mchagua nazi hunukia koroma.
Ehe, na ile methali mchagua jembe.
Mchagua jembe si mkulima.
Sasa nilivyoona ile nikasema mbona kama mchagua mic si mwimbaji. Sasa hapo nakumbuka ndo nikaandika ngoma yangu ya kwanza, nikaanza kuandika mchagua mic si mwimbaji, na kama una kipaji kionyeshe hadharani, maisha yangu ya mziki na wala si kamala pinzana na nisikia. Kwa hiyo nikawa naandika vile, brother zangu akaingia akaniambia, ah, ndugu wangu mbona kama unajua.
Una kitu.
Kwa hiyo akanipa kola, sio msanii ila akaniambia unaonaje ukafanya hivi.
Yeah.
Kwa hapo ndo ikaanzaga hapo sasa. Kwa baada ya hapo nikaendaga tu kawaida hivi, sikudedicate sana. Kwa hiyo nikawa na kanyimbo kangu huko kamoja.
Yeah.
Nilipofika sekondari hivi pale Pugu sekondari, hiyo ilikuwa shule ya msingi.
Hiyo ilikuwa shule ya msingi.
Sasa baada ya kuingia sekondari sasa ndo nikawa sasa na vibe sasa la muziki ndo limepanda, na unajua kila siku unavyozidi kwenda train, yani kama mchezaji unavyozidi kufanya training ndo unavyozidi kuiva.
Yeah, of course. Yeah. Yes. Ndio ambapo unazidi kuiva, yeah.
Kwa ndo nikawa nazidi kuwa mkali hapo mpaka kufikia kwa kumaliza form 4 ndo nikawa mbabe.
Kwa nini Nox tumechagua mziki wa singeli na si aina mingine ya mziki kama hip hop na bongo flava?
Kwanza mimi nafanya muziki yote.
Yeah.
Sema unajua kwa msanii lazima uangalie at the mood, umeona eh? Yani mood yako wewe. Unajua hata wasanii wakina Diamond kina nani, kuna muda ataimba piano sana mpaka utasema "Ah, huyu mtu vipi?"
Yeah.
Kuna muda ataimba bongo flava. Je, ni wakati gani yeye aliotoboa? Kipindi alichotoboa Diamond kulikuwa kuna piano, si ndio hivyo eh?
Yeah, of course.
Kwa hiyo sasa hivi unakuta mtu anaweza akaanza kama Chino, anaweza akaanza na piano, leo kaja akapiga singeli, leo kaja, ina maana miziki yote anaweza sema time ile aliyoanza watu walikuwa wanahitaji nini.
Watu walikuwa wanahitaji nini?
Kwa hiyo mimi nitaangalia kama nafanya show da, najua watoto wa da wanapenda vibe gani, najua singeli.
Of course, singeli ndo namba moja.
Kwa hiyo nikifika pale nitapigiwa singeli. Najua nipo Chuga. Umeona? Labda singeli ni fursa, lakini Chuga najua hip hop.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo nitapiga hip hop.
Yeah, Nox, kwa mara ya kwanza kabisa support ilitoka kwa nani? Yaani ile siku ya kwanza kabisa bwana, mimi Nox naingia rasmi kwenye game, support kubwa ilitoka kwa nani?
Kwa wanangu tu.
Yeah.
Yaani wale wanangu ambao unajua una wale wanao ambao hawakudharau, eh. Alafu kuna wale ambao wanakupinga na kuna wale wanao yani ile mtu mwanao anakwambia bwana Nox, bwana hiki kitu fanya.
Yeah.
Yaani kivyovyote vile nitakusupport kwa sababu mimi nilikuwa na wanangu. Nakumbuka mara ya kwanza mimi kwenda studio nilitoa nyimbo, lakini producer akatuletea Uswahili.
Hamkumalizana naye kwenye masuala ya maokoto nini?
Ehe. Tushamlipa afu akatuambia sijui nini kaibiwa nini vitu huko.
Yeah.
Da, tukaona baridi, sema tutafanyaje, labda ndo changamoto zetu.
Kwa hiyo hakuwapa tena chance ya kurudia tena kupiga verse.
Hakutaka kumsumbua kwa sababu unajua kuna namna tu unaona mtu huyu kakuletea Uswahili kwa alikuwa unajua watu ilikuwa Buguruni nakumbuka hiyo.
Yeah.
Kuna mwanangu, kuna jamaa yeye alikuwa ni kipindi hicho mimi niko form 2, alinifuata akanambia, mdogo wangu hebu niimbie freestyle.
Yeah.
Nikamwimbia freestyle, akanambia ipo kuna siku nitakufuata, haina jina, tutaenda studio.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikawa nimepotezea, nikamwambia haina noma, nataka tukafanye kitu gani? Ilikuwa ni mahafali, sijui nataka kuandika kitu ambacho kinaendana na maisha ya kishule nini yale na walioyapitia wao.
Yeah, na maisha. Yeah.
Kwa hiyo mimi nitafanya naye, umeona. Kwa hiyo mimi nikaona sio kesi. Nakumbuka ile ilikuwa siku noma sana. Ilikuwa saa 10 nakumbuka alfajiri, kiza bado kipo.
Yeah, alfajiri.
Jamaa akanifuata, akaniamsha, akaniambia vipi mdogo wangu, leo tunaweza tukaenda studio. Nakumbuka ilikuwa Alhamisi hiyo.
Yeah.
Kumbuka Alhamisi ni darasani, ile kipindi cha darasani.
Hapo tupo O level au tupo yeah, form 2 darasa la mtihani hilo.
Hapo level hapo ni form 2 boarding. Sasa kuniamsha ule muda nikaona mbona usiku mnene, akaniambia huu ndo muda mzuri hata tukitoroka hapa hakuna mtu atakayekushika.
Hatuwezi ukakamatwa. Si ndio?
Nikamwambia basi haina noma. Kwa hiyo nilikuwa na baskeli yangu fulani hivi nikachukua nikapita nao, kwa sababu kuna wanangu walikuwa wenyewe si unajua wale maisha ya shuleni wale ambao unaona kama wao ndo masela masela.
Tunaita makontawa hao.
Kwa hiyo nikapita kwa mwanangu nikapaki baskeli nikamwamsha nikamwambia bwana kuna mmoja na mwanangu alikuwa hapendi elimu, sasa hivi mwanajeshi.
Ndio.
Alikuwa hapendi elimu, kwa hiyo nikamwamsha. Nikamwambia kwa tunafanyaje bwana jamaa? Kanifuata. Kwa hiyo mwanangu alivyokuwa anipingi, akanambia sio swala, ngoja nipige mswaki tuondoke. Akunipinga basi noma, akachukua mswaki pale akapiga. Tukateremsha mabondeni tukaenda Buguruni.
Hiyo nyumbani ni Buguruni huko huko.
Kufika
Ah, shule Pugu.
shule Pugu hapo.
Pugu hadi Buguruni. Bwana kuna umbali kwa wasiojua, ujue mji wa Dar es Salaam unaweza kujua umetoka hapa na pale, unajua sababu lazima uimalize Pugu, itafute Gomsi airport, uimalize hadi ufike Tazara ndio ipate Buguruni.
Gongo la Mboto yote ikate ndo naipata pale. Na pale tumeshuka pale, yule jamaa nakumbuka ndo siku yangu ya kwanza mimi kunitembezesha chini kwa umbali mrefu. Ananiambia hapo, maana jamaa alikuwa ni Msukuma yule. Kwa hiyo yani sehemu anasema hapo kwa mimi mtoto wa Dar es Salaam, anaona kama akanitembezesha hapa na Morogoro.
Kwa Dar es Salaam kipande, si ndio?
Kwa hiyo nikawa natembea. Tumeenda mpaka kufika huko studio nimechoka. Kufika saa kituko kimekuja pale, jamaa kafika studio mistari hana.
Ah.
Kwa hiyo mimi pale mimi ndo nikawa kazi yangu kuandika sasa.
Yeah. Na yeye alikuwa ni msanii yule jamaa.
Producer pale, producer pale kapiga beat, akawa producer mwenyewe akawa amechoka kalala. Kwa alivyoniachia beat, jamaa alinunua miogo pale na chai nini tukapiga. Jamaa naye akawa, nikamwambia basi poa tulia, mimi ngoma naimaliza kila kitu.
Yeah.
Kwa ile ngoma yote
Ilibidi mpige wote wawili kwenye ngoma moja.
ngoma moja. Kwa mimi nikaandika mistari yake, nikaangalia lafuzi yake anayoimbia, mistari yake, nikachapa verse yangu.
Yeah.
Unajua akawa yeye ametumia muda mwingi kwa sababu verse si nimeandika mimi, kwa hiyo hakuchukua muda wa mazoezi.
Yeah.
Kwa akachapa pale. Mimi mwenyewe pale mimi nikaingia tu mara moja nikachapa. Nilipomaliza hapo kila mtu akala njia zake, tukawa tunasubiri sasa hiyo siku ya mahafali. Akaniambia ameenda kufuata ngoma, ndo producer akawa amemletea Uswahili.
Ndio producer ambaye alileta Uswahili.
Kutokana na yeye ndo kalipa kila kitu. Mimi nikaona sio kesi kwa sababu mimi sijatoa hata dusko langu lolote.
Yeah.
Nikapotezea.
Na tulivyorudi shule issue ilikuwaje au walimu hawakugundua?
Amna, inaonekana yule mchizi ya kwanza aliperform na watu wengine.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kuona huku Mieusho alikuwa na ngoma zingine ambazo kasha rekodi na wasanii wenzake wa pale shuleni wale wa form 4 pale wenzake, kwa wakafanya wakamaliza.
Kasha.
Na mimi kwa kipindi kile sikuwahi kufanyaga show, yani zile siku za kwamba leo imepreparewa show Noel ya perform hapa.
Yeah.
Na mimi ile Wanaita fungulia mbwa ile kwamba dakika za jioni zile.
F. Dakika za jioni njoo imba ile dakika 2 hapa ambapo headliner wote washamaliza show.
Yaani napiga kabisa show, lakini ile ndo ule mtu wa yaani mwishoni ile kwamba watu wanataka wapate vibe, sio kama kuonesha hivi kwamba talent bwana mtu fulani anaingia sasa hivi, hapana.
Mtu watu washachoka wengine. Of course. Yeah. Noeli, sisi ni yani katika jukwaa gani kubwa ambalo huenda kufikiria kwamba utapanda na kuperform, lakini kutokana na juhudi zako na jitihada tuseme umeweza kuperform katika jukwaa hilo?
Bwana, mimi kufikia mpaka sasa hivi obviously nimepanda majukwaa mawili.
Yeah.
Umeona? Nimepanda jukwaa moja la hawa wanaitwa Uwezo Festival zile.
Uwezo Festival.
Uwezo Festival ya ni ya mashuleni. Hiyo sana sana ni kwa shule za Dar na Pwani.
Yeah. Yeah, nazijua.
Ile inadhaminiwa na wanaitwa Uwezo Foundation na pia TVE nao inakuwepo na mkono wake pale na udhamini mwingine.
TV.
Ile pale ndo nilishiriki kwenye upande wa Singeli nikachukua namba 1.
Yeah.
Ile ilikuwa 2024 ile. Ile ndo jukwaa ambalo nilipanda mwenyewe, nilitisha nikasema nimetisha.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana majukwaa ni hayo mawili ambayo sisi ambao tulikuwa tuna, au kuna mengine ambayo tuna hamu zaidi ya kuyapanda zaidi ya hayo?
Na unajua future ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Hakuna mtu anayependa kuishia padogo au pale unapofika unatamani, unajua kuna pakubwa ambapo mimi mwenyewe sijapafikia.
Yeah. Ambapo unatamani ufike.
Ehe, yani kuna level, yani mi bado underground.
Yeah.
Umeona? Hiyo labda hayo majukwaa niliyopanda ni kama kunionyesha kwamba wewe unaweza kufanya hiki kitu. Unajua ule ni mfano wa kikubwa. Yaani kile kidogo ambacho nilichoona mimi ni mfano wa kikubwa. Umeona? Kwa kama hapa chuoni nimeweza kuperform jukwaa ambalo Chino kaperform, sijui MC Baraka perform, sijui Kidensa.
Yeah. Kidensa.
Kwa hapo hapo alipoperform wao ndo hapo hapo nilipoperform mimi.
Una perform wewe. Yeah.
Sema wao ni kwa ukubwa ambao wameshatengeneza jina lao, wamekuja wameuasha. Kwa hiyo na sisi ambao tunatakiwa yani kwanza mashabiki inabidi watengenezee kwamba wewe una uwezo, unajua yako kitu, umeona?
Yes. Yeah.
Kwa kuna namna bado sijawaaminisha na ipo siku nitawaaminisha.
Nox, ni nani ambaye huwa tunamwangalia kama kioo chetu hasa inapofika swala la sanaa?
Mimi kwanza, yani msanii yoyote atakayekuja mwenye ubunifu mkali, mimi namkubali, nakubalika, sina wivu kama huo.
Yeah.
Lakini but mimi kama mimi sasa hivi, mimi natamani kuwa kama mimi, sitamani kuwa kama mtu mwingine wala kama nani.
Yeah. Lakini yani wakati tunakuwa, yani ambaye ulikuwa ukimwangalia unasema yani one day nataka niwe kama yeye, yani kama yeye au hata zaidi ya yeye, unapenda anachokifanya.
Mara kwanza kabisa nisiwe muongo, nilikuwa nakubali sana yani Nenga, nilikuwa namkubali sana Nenga.
Yeah. Of course.
Nenga nilitokea kumkubali sana kwenye maisha yake, uimbaji wake hivyo yani.
Nox, sasa kabla hatujafika mbali, unajua kuna tunaweza tukazungumza sana, lakini sisi kipaji chetu ni mdomo kuimba, si ndio? Sasa tukupe hata dakika 2 walau tupate mistari ambayo watu waone kweli yaliyomo yamo.
Okay. Bwana, katika hapo tuna dedicate kwenye nini sasa hapo? Kwenye hip hop?
Sasa yani mstari yoyote freestyle, wewe mstari ambao tunaruka nao, yani ngoma yetu yoyote ile hata tupate verse.
Okay. Wamekuja pande zetu ni wadake, peace ni kamate, ketos ni nate, wakija kizembe pisi lazima zichapwe, dalili za mimba na uanza kutema mate, navua kepu naeka chini kwa heshima, nivue na shati uone chest livo vimbo sela panga wa zamani, siku hizi tuna pull trigger, chokoza ugomvi hakikisha uona bima hey, good luck kwenye life mama kabaliki, siku za mwezi 20 wenga waamini, close dongo pass ndefu na chenga ya mwili, nitaziacha siku dreams succeed, mene alone on stage maniga niko na again, you got the fuck the eli na kufundishwa sipendi nikikosea mistake mana mitoto spendi, masnichi na wachawi na watema tu, all eyes on me kama Tupac, kizazi cha mbuzi nafanya e-track, mtoto mwandambo nachoka au basi, usishangae kuna mchumba ana ni clash, nipo bize na muziki, bize na mabiti, bize kutoa ipi, sipo bize kisa kiki, bize na mashabiki, bize na tungo makini, nikimisi dam sometime tunakili, wananitamani kama GPA ya 5, mindo haikoni na kijana wa mfano, mstari wa 6 aya ya 15, waenga hawaamini Gen Z tuko macho.
Bwana wewe mkali. Oh bwana, hii sio mchezo bwana. Oh, na ambao sasa mlikuwa mnajiuliza kwamba kweli yaliyomo yamo. Of course nadhani pia mtakuwa mmeona wenyewe. Bwana Nox, tunajua baadhi ya watu wenye changamoto ya ulemavu huwa wanachukulia kama kigezo au ni chanzo cha kufa kwa ndoto zao. Yaani mtu akishakuwa kilema anaona kwamba basi bwana mimi acha tu iwe inavyokuwa. Lakini kwa wewe kipi kilichokupa ujasiri sasa ukaona mbali na hii changamoto niliyokuwa nayo lakini bado nitafanya game ya muziki?
Kwanza unajua hamna kitu kizuri kama elimu.
Yeah, of course.
Elimu na kujitambua binafsi, si ndio hivyo?
Yeah.
Katika mwili wa binadamu hii, unajua mikono, sijui miguu, hivi ni vitu ambavyo vipo na vina ambavyo vinapotea muda wote.
Yeah, of course.
Unaamka leo mzima, unarudi hauna mkono, hauna mguu. So kitu ambacho kwa binadamu ambacho kina mtu atakufuata ni kwa sababu una akili.
Yeah.
You know, yani kwamba akili ndo kitu ambacho hata unajua kwa mzazi wangu mimi hapa aliniaminisha kwamba miguu sio ulemavu.
Yeah, of course.
Au sio? Miguu haifanyi maamuzi.
Yeah.
Mikono haifanyi maamuzi, ila akili ndo inafanya maamuzi. Kwa hiyo hivyo vitu vyote mtu akiongea mimi naona hajitambui. Kwa yeye namuona yeye ndo ana matatizo ya akili.
Tusha kukutana na comment negative kuhusu hiki unachokifanya?
Comment zipo, lakini sasa ukisema ufuatilie comment, yani huwezi, mimi siwezi kuumia kisa comment.
Yeah.
Yani utaandika utapojua wewe, andika utapojua mimi najua ninachokifanya na naamini.
Yeah.
Naamini my effort yangu, so uta comment unavyojua wewe. Mimi yani sijali, yani si dedicate kwenye comment, anafanya tu.
Bwana Yeah, Nox, nilikuwa pia na swali la kukuuliza sababu tunajua wewe ni mwanafunzi hapa chuo cha uhasibu na unasomea kozi gani na ni mwaka wangapi?
Mimi niko BA mwaka wa kwanza, Bachelor of Accountants.
Yeah.
Yeah, mwaka wa kwanza.
Sasa na tunatenga vipi muda wetu wa masomo na muda wa kazi?
Kwanza mimi sina muda maalum wa kusema nafanya muziki.
Sasa muda upi ambao tunapata sasa kuandika mashairi?
Yaani nakwambia sina muda maalum hai.
Yeah.
Yaani naweza hata sina muda maalum, yaani mimi sina ratiba katika maisha yangu.
Yeah.
Labda ratiba yangu nitayoitimiza kila siku ni kuoga. Yaani hivyo kuoga na kula.
Yeah.
Umeona, kuoga na kula ndo nitatimiza. Lakini niamke niseme attention, labda naweza nikaweka na attention unaenda kusoma na bado ukalala.
Yeah, hiyo ipo.
Sasa kwenye muziki nafanyaje? Mtu akiniambia tufanye kitu, labda tuandike ngoma kuhusu nini, hapo ndo naweza nikaweka attention naandika kitu fulani. Lakini huwa mara nyingi huwa na freestyle. Naweza nikakaa nimekaa nikapata idea. Juzi nikakaa sana sana nikiwa mwenyewe. Juzi niko hostel pale nimekaa mwenyewe, nikapata idea nikasema sasa kwa nini nisiandike kuhusu lile la shule kwamba sasa hivi wanachuo imekuwa gumzo sana mtandaoni.
Yeah. Yeah.
Nikajikuta napata tu mstari nikasema sijui test na 6, assignment na 10, group na 8 ndo nikafanya UE. Ina maana hapo test 6, group una ngapi? Group una 2, test una 8.
Group una 2, test
Umeona? Kwa hiyo kama assignment una 6 nini? Assignment una 6 nimesema, group una 2, huku test una 8.
na 6, group na 2, test una 8.
Kwa hiyo hapo una 16.
6, si ndio?
Hiyo ushafanya UE.
Coursework huyu ushafanya tayari.
Kwa hiyo ndo mstari nikasema assignment na 6, sijui nini? Group na 8, assignment na 6, test na 8.
Group na 8, na 6, test.
Umeona? Kwa hiyo ni hiyo 16 ndo nikafanya UE.
Yeah, of course.
Kweli kijola sio jo ndio leo naamini. Alisema chuo bata sijui aliwaza nini.
Waza nini? Yeah.
Kwa hiyo nikakaa nimekaa nimeiandika, kwa ile idea nimeandika nitaipost.
Yeah.
Kaandika idea kama 4, si unajua. Labda kwa mara ya kwanza mi video zangu naweza nikasema mimi mzee wangu alikuwa bibi yangu mimi anani-inspire sana, mimi naishi na bibi.
Yeah, of course.
Anani-inspire sana kwenye muziki na masomo, ila sana sana ananiambia muziki ujue ni kitu cha muda mfupi.
Yeah, of course. Wapo ambao wali
Muziki ni kitu ambacho cha kwenda na upepo bro, umeona? Kwa ukiwa elimu ni kama backup.
Yeah.
Itakusaidia labda kwenye mabiashara yako hiyo, unaendelea kujimaintain kama hata kesho usipofanya muziki, kuna mwezi wa Ramadhani wasanii wafanye muziki, utakula nini?
Yeah, kweli kabisa, nature na elimu kidogo.
Kwa lazima uwe na mambo yako mengine, na kila siku madogo wapya wanaibuka, wanashika soko, wanakuwa.
Ana yeah. Hapo hapo kwa hit. Na ningependa nikuulize pia malengo yetu yakoje hapo baadaye?
Malengo ni kufanikiwa.
Malengo ya kufanikiwa. Sasa kwa sababu wewe ni mwanafunzi na pia ni msanii, tumemaliza sasa, tunaondoka na kipi?
Kufanikiwa.
Milango ya ajira imefunguka na milango ya usanii pia imefunguka.
Kwanza katika maisha, katika kitu ambacho mimi naamini ni kwenye branding, si ndio hivyo?
Yeah.
Wasanii wengi wamekuwa wakilalamika. Unakuta msanii labda leo yupo kwenye lebo, labda kachukuliwa labda na Harmonize, kachukuliwa na Rayvanny, umeona?
Yeah.
Lakini ataingia pale atapewa branding, si ndio hivyo?
Yeah.
Promotion kubwa.
Lakini unakuta siku ambayo utakuja kutoka pale hana chochote. Naweza nikasema why.
Why?
Sisi wasanii wengine tunapambana kwanza tuitafute brand.
Kabisa.
Msanii brand ndio hela yako. Brand kuna mawili sasa. Ukiamini kwamba ushapata brand ndio umemaliza, usiendelee. Amini kwenye brand na kazi nzuri, si ndio hivyo? Kwa yani katika maisha yangu na believe kwenye brand. Kwa kama nitapambana nitapata brand yangu mwenyewe kwamba kila nitakapopita Nox bwana, kuna dogo fulani na kibaskeli Nox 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 Nox. Kwa hiyo hata leo hii mimi nikakutana na mtu nikamwambia labda ana duka la nguo, let's anauza simu, nikamwambia bwana, mimi nina brand, huu una biashara.
Yeah.
Unaonaje biashara yako tukaiuza kwa brand yangu?
Okay, brand. Yeah, of course.
Yani kwamba brand yangu mimi nikawa napata kipato. Kwa hiyo ndo moja ya target yangu ya mimi kutafuta jina na vitu kama hivyo. Yani brand yako lazima uitumie kwenye mambo muhimu.
Kwenye kuibadilisha kwa fedha, si ndio? Nox, na mpaka sasa hivi tumepata faida gani kutokana na hiki ambacho tunakifanya?
Tuseme in financially bado.
Yeah.
Yani in short mimi najiona bado mdogo sana. Unaweza kunakuta baadhi ya watu ambao wasioelewa masuala labda mtandaoni ya muziki, akikuona umeperform kwenye jukwaa la chuo anaona kama umemaliza.
Yeah.
Akikuona mwingine aka interview kama hivi anasema mwanangu ushatoboa.
Anajua.
Lakini hali halisi unaijua mwenyewe, ni mwanachuo, unakula zako miogo fresh, wala wako wa buku kwa siku.
Yes.
Maisha ni yale yale sisi tunaoishi. Maisha ni haya haya ambayo sisi tunaoishi, mlo mmoja kwa siku, au sio bwana?
Yeah.
Hakuna chochote nilichofanikiwa. Sema ni bado najitafuta.
Tafuta ya muhimu sana.
Bado najitafuta na sijajipata, ila naamini one day yes.
Yeah, of course Nox, tukiwa tunaelekea mwisho mwisho bwana mwa kipindi chetu, tungependa tena utupe ile ambayo sema coursework una mbili, sasa tupe full kabisa tuisikie. Tuone kweli na sisi tunaenda kufanya UE au tusubirie na sisi.
Au sio? Hatari sana.
Bwana umekuwa mkali sana hizi mambo. Na singeli hiyo ndio hiyo ni rap na wenyewe, si ndio?
Yeah, hii ni rap.
Kwa singeli bado singeli hatujasikia hata kibao kimoja Nox.
Singeli?
Hebu ukimaliza tupe na singeli tuone sasa Nox mkali wapi, kwenye singeli au kwenye hip hop?
Okay. Hiyo bwana nimewalenga sana sana wanangu wa wanachuo.
Yeah.
Nimededicate sehemu padogo sana ambao ni ila ni maisha ya wanachuo. Unajua sasa hivi
Yeah, wanachuo. Ni kipindi cha mitihani hiki.
ni kipindi cha mitihani, umeona.
Yeah.
Kwa kuna wale wanangu ambao hawajatimiza kozi.
Hawapo wengi, sio mchezo bwana. Hebu wape kibao chao sasa, kama hujatimiza coursework, sikiliza kibao chako kutoka kwa Nox bwana, Nox Voice.
Okay.
Yeah. It's boy Nox Voice again bwana, si ndio?
Okay.
Yeah.
Sikia. Testi na 6, sementi na 2, grupu na 8 ndo nikafanya UE. Kulikijola sio joo ndio leo naamini. Anasema chuo bata sijui aliwaza nini. Wiki inapita kweli sina MB. Kula mara moja kama tupo Ramadhani. Ukiniona online jua kitonga wifi. Chuo utaona bata kama upo sekondari. Napanga formation alafu lecture natibua. Aswa olokosheni alafu hakuna nachojua. Ndelo kicheka na nyani utavuna mabua, ndo pale unaandika bomu alafu unajilipua kama liwalo na liwe. Chuo sijaja kukua kweli sijasoma ila sub sitokuja.
Bwana, kweli hatujasoma ila sub sisi bwana hatutakuja.
Ila sub sitokuja.
Bwana Nox, sasa kwa kuwabariki wanangu ambao wanakusikiliza, wape hata na kibao cha singeli kimoja tumalizie show mzee wangu.
Ai bwana, kwenye singeli hapo.
Au kwenye singeli bado vibao havijakaa sawa
Yaani hapo nipo kwenye preparation kubwa, preparation kubwa sana.
kwenye preparation. Bwana Nox, neno moja la kumalizia tufunge interview yetu.
Neno moja la kumalizia kwamba kwa wale wanangu ambacho wanaona ninachokifanya wanakielewa, wasapoti.
Yeah.
I know kwa wale wanangu ambao wanaona ninachokifanya mimi wanakielewa, wasapoti.
Yeah.
Lakini pia wale ambao hawakielewi siwezi kuwalazimisha nielewe.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo obvious kwamba wanaonikubali mimi nitaendelea kuwakubali, au sio bwana?
Yeah.
Wasionikubali mimi siwajui na sitaki kuwajua.
Yeah.
Kwa sababu ni tunaishi kivyetu.
Maisha yetu tunaishi kivyetu sisi.
Sisi tunaishi na wale ambao wana show love kwetu na sisi tuna show love kwao, au sio bwana?
Kwetu sisi tunaishi. Ndio. Ndio. Nox, tupo kwenye digital platforms za music kama Apple Music, Boomplay.
Of course huko bado na mpango wa kuachia ngoma mwezi wa ngapi huu, wa 4 baada ya Ramadhani tukishamaliza hii likizo hapa kuna vibao vitafuata, nadhani ndo siku tukikutana ndo nita introduce ngoma yangu ile sasa hivi.
Yeah. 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 Bwana, lazima tuje tupate interview ya kuintroduce Goma.
Bado yeah,
I hope so itakuwa goma kali sana.
sasa hivi ndo tuna generate name kidogo Tukishalipata jina angalau kidogo, tukiachia kibao kiwafikie wala wachache ambao tumewatengeneza.
Na katika social media unapatikana kama nani, jina social media platform?
In TikTok ukiandika artist Nox Voice au Dogo Kibaskeli. Kama Nox Voice itakushinda wewe andika Dogo Kibaskeli, inakuja pale akaunti yangu. Instagram hivyo hivyo Nox Voice au Dogo Kibaskeli. Ukienda YouTube pia napatikana pale, unaweza ukadondosha subscription.
Yeah. Nox Kibaskeli hivyo hivyo YouTube.
Nox Voice T underscore TZ.
Nox Voice underscore TZ YouTube hiyo, ndio?
Hiyo YouTube.
Na Facebook?
Facebook ni Nox Voice TZ.
Bwana Nox, mimi nikushukuru bwana kwa muda wako, umekuwa ni wakati mzuri sana kujumuika nawe hapa.
Shukrani.
Na niseme kwamba tutazidi kukutana kwa wakati mwingine. Sasa umeniambia kwamba kuna kibao chako nataka kuintroduce. Nadhani kabla ya kuintroduce au ukishamaliza kuintroduce tutakuja tena hapa kukiangalia kweli kibao kibao au kibao cha mbuzi.
Kibao
Bwana, ulikuwa na Nox Voice hapa na host wako Idris Khan. Hadi wakati mwingine.